Janga la dunia lililoenea hivi karibuni limesababisha madhara kwenye kila kaya. Kabla ya hapo, watoto wako walikuwa huru kukimbia huku na kule, kucheza na kufanya mambo mengine mbalimbali, lakini sasa hivi wapo ndani mchana na usiku. Hawaelewi ukiwaambia kwamba hawawezi kwenda kucheza kwa jirani, na wakikuuliza kwa nini ukawajibu kwa sababu nimesema. Haisaidii sana. Baadhi ya watoto wameweza kufuata utaratibu huu mpya, lakini wengine imekuwa ngumu kwao. Watoto hawa wanaweza kuonekana wasumbufu kuliko kawaida, wenye hasira na kelele sana. Hapa mtoto wako anajaribu kukuambia kwamba anasumbuka na hali inayoendelea. Kama mtu mzima, kuna wakati inakuwa ngumu kutambua hisia zako mwenyewe na namna nzuri ya kukabiliana nazo. Watoto wanapitia hilo pia. Bado wanajifunza jinsi ya kutambua hisia kama hasira na huzuni, ndio maana hawajui jinsi ya kukabiliana nazo. Uzuri ni kwamba kuna mambo matano unayoweza kufanya kumsaidia mtoto wako kukabiliana na msongo wa mawazo. Nayo ni: 1. Kudhibiti hisia zako. Kama mzazi au mlezi, ni muhimu kutambua hisia zako. Watoto wanajifunza kutoka kwako kwa kutazama unachokifanya. Kwa hiyo, kama mzazi ana msongo wa mawazo, watoto watakuwa na msongo wa mawazo pia. Waonyeshe watoto wako jinsi ya kutulia na wenyewe watatulia pia. Pili, ongea na watoto wako ili kujua kinachowakasirisha au kinachowahuzunisha, kisha jaribu kuwatoa kwenye hali hizo kabla mambo hayajawa mabaya zaidi. Tatu, kuwa na muda wa kucheza au kufanya shughuli mbalimbali. Tembea na mtoto wako, cheza mpira au cheza naye muziki nyumbani. Hii inasaidia kuondoa hisia zinazomsumbua. Nne, tumia njia za kukabiliana na msongo wa mawazo kama vile kujinyoosha, kuvuta pumzi na kusikiliza nyimbo unazozipenda huku ukiimba. Tano, kupata muda wa kulala. Kulala ni muhimu. Kama vile unavyojisikia vizuri ukilala kidogo, watoto pia wanajisikia hivyo hivyo.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!